Kamati ya masaa 72 kuja na lungu lake kwa Young Africans imetulazimu kuja kwa Lugano Israeli. Mimi ni Humphrey Kamil nipo na kuja kuzungumza naye kanuni imekaaje na adhabu imekaaje. Kaka kwema?
Kwema, mambo yanaendaje?
Safi.
Namshukuru Mungu mimi niko sawa na nashukuru kwa sababu ya uhai, nashukuru kwa sababu ya afya, hata kibali ninachokipata sasa hivi kuzungumza. Kuna watu walitamani sana watoe sauti huko waliko, wengine wako hospitalini, wengine magerezani na vitu kama hivyo. Kwa hiyo namshukuru Mungu mimi niko vizuri na niko tayari kuweza kuwahutubia Watanzania.
Tuanze sasa kwa baada ya kamati ya masaa 72 kutoka na adhabu kwa Young Africans. Mechi namba 169 Simba zile Young Africans. Yanga kwa kosa la kutumia vyumba vya kubadilishia nguo tofauti na kanuni na taratibu za uwanja. Baada ya kutumia nyumba ya mbali ya uwanja wametozwa faini ya milioni 30. Kwako unaizungumziaje kiafya ya mpira wetu imekaa vipi kwako?
Yanga walistahili kupata adhabu zaidi ya hiyo ambayo imetolewa.
Yanga
Walistahili kupata adhabu ya hiyo zaidi ambayo imetolewa. Na sababu kubwa ni kuheshimisha mpira wetu. Si umeelewa? Yaani adhabu iliyotolewa na bodi ya ligi, kamati ya bodi ya ligi kwa Yanga ni adhabu ndogo. Adhabu ndogo kivipi? Tunaweza kuiona milioni 30 ni adhabu ambayo haijawahi kutolewa kwa kikanuni ndani ya ligi yetu. Haijawahi kutolewa. Tafuta sehemu yoyote toka kuanzishwa kwa ligi yetu, ni adhabu kubwa sana. Na hiyo adhabu ambayo imetolewa inatoka kwenye kanuni ya 45 kwenye kifungu cha 7. Hiyo kanuni inaeleza mandate ambayo uko nayo TFF, ambayo wako bodi ya ligi kuweza kuamua kwenye kamati zao, kwenye zile wanasema kanuni ambazo hazikutolewa maelezo. Umeelewa? Kama kuna extension ya kanuni, basi ile kanuni ndio inaeleza mandate yao kwamba wanaweza kaongeza adhabu kutoka kanuni ambayo inazungumzia 200,000, milioni 5 na zaidi, wao wanaweza ka expand kwa sababu adhabu zetu kwenye ligi zinaishia milioni 5. Umeelewa? Na milioni 5 inakuja kuongezeka adhabu zingine pale zinapokuwa najirudia rudia. Lakini pale kama kuna adhabu yoyote ambayo haikuzungumzwa kwenye kanuni zetu, lakini ishazungumzwa labda kwenye kanuni za CAF, zikazungumzwa kwenye kanuni za FIFA, wao wanaweza kai-apply pale. Lakini pia wanaweza kaangalia tunaweza kaongeza kitu gani kutokana na adhabu hii. Pengine inaweza kuwa ni adhabu ikawa kubwa zaidi, au kuna kitu jambo lingine ambalo hata FIFA hata CAF hawakuwahi ku experience likifanyika. Kwa adhabu inaongezewa kutokana na utashi ambao wao wameuona. Sasa ukiangalia kitu ambacho wamekifanya Yanga na adhabu ya milioni 30, kwa Yanga ni hela ndogo sana. Kwa Yanga ni hela ndogo sana ambayo unaona madhara yake ambayo yanaenda kutokea. Umeweka adhabu ya milioni 30 ni kwa sababu ya tukio la kuhama kutoka kwenye uwanja kwenda eneo la mtu baki. Unajua pale kama ingetokea kamishna wa mchezo au msimamizi wa mchezo angetoa ripoti kwamba Yanga waliondoka mchezoni. Umeelewa? Manake Yanga walitoka katika eneo la mchezo. Yaani mchezo una mazingira yake. Dakika 90 zina mazingira yake. Yaani uko ndani ya pichi kuna vyumba vya kubadilishia nguo. Ukitoka nje ya mchezo, kwa maana wachezaji nje kabisa, manake wewe hukuwepo tena mchezoni kwa muda huo. Manake ulitoka au yani umetoka ndani ya dakika 90 umeenda kufanya kitu tofauti cha kimchezo. Kwa hiyo mimi binafsi, ngoja nimalizie. Kwa mimi binafsi, kwa matukio haya ambayo yamefanyika na Yanga ambayo ameyafanya kwenye ligi, ni hali ya kwenda kuichafua hali ya sura ya ligi iliyopo, na adhabu iliyotolewa ya milioni 30 kwangu ni ndogo. Ningetamani adhabu ambayo ingetolewa ingekuwa ni adhabu hata hiyo milioni 30 ya pesa, lakini iende kaguse mamlaka ya Yanga yenyewe. Mfano ikamguse mwenyekiti, ikamguse rais wa Yanga mwenyewe Engineer Said. Kanuni hiyo hata kama wangempa onyo, sawa, hata wangefanya nini? Wangempa onyo ya kwamba hiki kisirudiwe tena ndani ya klabu ya Yanga. Maana yake nini? Ingempa tahadhari kwamba kwa nafasi nilionayo, endapo kama ikijirudia inawezekana nikafungiwa, na ukifungiwa kwenye shirikisho lako la soka, maana yake utafungiwa hata kwenye mashirikisho mengine hayo, unakuwa huna sifa tena. Umeelewa? Kwa maana hiyo ingempa tahadhari kwamba Kama limetokea kwa Yanga, lisitokee hata kwa nani? Kwa Simba. Kwa sababu hizi timu mbili, Simba na Yanga, zina masozi kubwa za kifedha. Na hizo masozi za kifedha hazitokani tu na vyanzo halisi vya nini? Vya klabu husika. Kuna wadau ambao wanaweza kachangishana nje ya mzunguko wa pesa ya klabu wakatoa ile pesa, na ndio maana anakuja pia hata mashabiki wanachanga hizo pesa. Kwa hiyo mimi binafsi hii faini ambayo amepata Yanga milioni 30 sioni kama ina afya kwenye mpira wa miguu. Sioni kama inaenda kusaidia mpira wetu ukawa na heshima. Zaidi tunaenda kuutia doa na kuharibu mpira wetu. Mimi kwa upande wangu ningetamani ile kanuni ambayo inazungumzia mandate ya shirikisho ingetumika ile ile kuongeza adhabu kwa Yanga, ikamguse mpaka president wa Yanga, ili mwisho wa siku kama anakuja kuiambia kamati tendaji ya Yanga juu ya mambo haya, basi aweke mpaka na kuzuia baadhi ya vitu visifanyike. Waanze kujitafakari kwamba tukifanya hivi inawezekana tukakosi nafasi ya nani? Ya president. Au huenda tukafanya president akaa kwenye utata mkubwa wa mwisho wa siku kuingia kwenye mazingira ambayo anaweza kawa hatari huko baadaye. Nini kitaenda kusaidia? Kwa maana chochote ambacho kitaenda kwenda kutokea, si ndio? Chochote ambacho kitaenda kutokea, waanze kutafakari kwamba kina madhara gani kwenye klabu, kwenye ligi, lakini pia kinaenda kuathiri uongozi wetu wa juu. Ina maana Engineer Said mwenyewe kama ikimgusa hiyo, itakiwa awaambie viongozi wake, hata wale watendaji wake, sitaki ujinga huu, sitaki ujinga huu, sitaki ujinga huu. Lakini kama itakuwa ni kwa upande wa adhabu tu ya faini, lipa milioni 30, hata angeambiwa Yanga walipe milioni 100 hapa, wangetoa. Wana uwezo wa kuchangishana wakatoa hiyo pesa. Tatizo ni kwamba uwajibikaji wa kuilinda heshima ya ligi yetu lazima uzingatiwe, hasa waguswa wa viongozi ambao wanawatuma. Unajua kwa nini nazungumza hivyo? Tena kwa msisitizo mkubwa. Mimi nilikuwa mratibu wa maoni ya waandishi wa habari misimu miwili mfululizo. Na sijui msimu huu kwa sababu sina mudi tena ya kufanya hiyo kazi ya kufanya uratibu, sina mudi hiyo. Inawezekana hata lisifanyike. Unajua sisi tulipeleka mapendekezo. Sawa, tumepeleka mapendekezo wapi? Bodi ya ligi, ili mapendekezo hayo kwenda kuiboresha ligi yetu. Lakini viongozi kuna baadhi ya vitu wanavichukulia kwenye urahisi sana. Mfano tulipendekeza ukiachana hii adhabu hizi, kuna zingine kuna mapendekezo ambayo yalipita na yalifanya kazi. Yalifanya kazi. Kuna mapendekezo ambayo tuliyapendekeza na yakafanya kazi na wakayaboresha. Kuna mengine hayakuwa na vile ambavyo tulikuwa nataka. Moja la jambo ambalo tulipendekeza ni upande wa adhabu hizi zinapotolewa. Anapokuwa amefanya kosa shabiki, sawa, ambaye ana viashiria vya kutumwa na uongozi, lazima iguswe timu. Umemwona shabiki ambaye aliingia uwanjani anamimina maji pale uwanjani, dabi pale Meja Isamuyo, yule ni ofisa kabisa wa Yanga, ameingia pale, sio shabiki tu, umeelewa? Lakini kama ni afisa, kama sio afisa ni shabiki, itakiwa ile adhabu irudi kwa nani? Kwa wa Yanga. Manake yule alitumwa akafanye kile kitu na uongozi. Kumwadhibu yule miezi 12, utawaadhibu mashabiki wangapi ambao wengine hawaendi viwanjani? Anaweza kusema mimi nakuja kufanya kazi, wakinifukulia zilia mbali kwamba nisiende uwanjani, nitaangalia kwenye TV. Utawaadhibu wangapi wa aina hiyo na watakuwa na maana gani? Sisi tuliwaambia shabiki yoyote wa klabu yoyote ya ligi kuu akionekana anapasua nazi, anamwaga vitu ambavyo kanuni zitatafsiri kama huo ni ushirikina, huyo isiishie tu kwake, iende kugusa mpaka nini? Mpaka klabu. Yule shabiki itakiwe kaguswe mpaka klabu. Hiyo kanuni tunaizungumzia, tulipeleka bodi ya ligi waende kuitafakari. Najua kwenye makablasha yao watakuwa wanakumbuka. Umeelewa? Lakini twende kwa Walter Harrison, naye kafanya kosa. Angalia sasa matatizo ambayo yako pia ndani ya bodi ya nini? Ya ligi. Angalia Walter Harrison alichokifanya. Walter Harrison alifanya tukio kwenye uwanja. Umeelewa? Siku moja kabla ya uwanja. Kwenye kanuni siku moja kabla ya mchezo. Siku moja kabla ya mchezo, kikanuni ule mchezo umeshaanza kwa sababu ndio mazoezi ya timu husika zinacheza mgeni. Maana yake mchezo wenyewe kuelekea kwenye mchezo husika. Alienda kuonyesha vitu kwenye uwanja, vitu ambavyo viongozi wanakatazwa kufanya. Umeelewa? Kanuni ya 46 Kifungu cha 7. No, kifungu cha 17. Sawa. Kinaonyesha udhibiti wa viongozi hasa kwenye matukio mbalimbali ambayo yanaweza katokea nini katika michezo au katika matukio mbalimbali ya kushawishi au kuhamasisha. Harrison alikuwa ameharibu kile kifungu, lakini bado Harrison hajaingizwa kwenye nini ile tukio lilo la kupreempt ya maamuzi ya nini ya uwanja utumike au usitumike. Kiongozi kutoka Yanga Africans ambaye anatambulika kikanuni, ambaye ni meneja wa klabu, alikuwepo na uwanjani, si unanielewa vizuri? Ile itakiwa pia achukuliwe hatua Walter Harrison, ile hawajichukulia hatua. Walichochukulia hatua ni tukio la nani? La Chama. Kwa Harrison alikuwa na matukio haya mawili. Inanipa tafsiri gani kwenye matukio hayo? Nimekuambia tukio la kuhama eneo la uwanjani la timu kwenda kufanya nani kwa nyumba ya mtu kama dressing room. Alafu kuna tukio la shabiki kuingia uwanjani kumwaga vitu uwanjani, sawa, kimiminika, ambacho ni tafsiri yake wametoa adhabu, lakini imebedhi kwa nani? Kwa shabiki, sio kwenye klabu. Angalia tukio la Wilson la Walter Harrison ambaye aliingia uwanjani na watu wengine wa Yanga wakipreempt kuhusiana na uwanja huwezi kutumika kwenye mechi inayofuata. Kwenye kanuni ya 46 itakiwa itumike pale. Umeelewa? Sasa ni nini ambacho mimi nakiona? Ni upande wa bodi ya ligi wao na TFF wanaogopa sana Yanga.
TFF
Bodi ya ligi na TFF wanaogopa maamuzi kuchukua dhidi ya Yanga, kitu ambacho kinaenda kunyong'onyeza ligi. Haya mambo yangefanyika na timu za kawaida wangeadhibiwa.
Mimi nataka nikuulize swali jepesi. Kama kosa alofanya Young Africans ingetokea au mathalan kafanya Namungo, KMC, Mtibwa, unahisi asingepokwa alama tatu na mchezo kaisha pale pale na akapewa mpinzani mwenzie?
Kwenye kukatwa alama tatu, kwa sababu kanuni haipo kwenye kukata alama tatu, na sisi tulipendekeza kwenye masuala ya kishirikina yakifanyika kwa kiwango kikubwa vile au matukio mengine ambayo pengine angekuwa na mandate kwa upande wa ligi, kwa upande wa TFF, maana yake kama wangepitisha ile kukatwa alama tatu ingekuwepo, lakini kwenye kanuni za TFF na bodi ya ligi hakuna sehemu ya kukata alama tatu. Kwa hiyo maana yake alama tatu singekatwa hapo.
Mimi nazungumzia issue ya Young Africans kutoka nje ya uwanja kwenda kuvalia vyumba vingine ya uwanja. Maana sasa kwa eneo la mchezo ingekuwa vilabu vidogo kama KMC, Coastal Union, Mtibwa Sugar na Namungo, unahisi kwamba wasingekatwa alama tatu na mchezo ungeishia pale pale?
Ndio maana nasema swala la kukatwa alama tatu hakuna kanuni yoyote, kama nilivyokuambia mara kwanza kwamba kanuni ambayo wameitumia TFF wametumia kanuni ambazo zinawapa mandate wao kuamua. Yaani kama ni faini iwe juu zaidi, kama kuna kosa jingine kubwa zaidi wangelifanya, wangeongeza zaidi, hata angeweka milioni 100 bodi ya ligi na TFF, ile kanuni bado ilikuwa na hapo mwanya wa kufanya nini, wa kuwaruhusu kufanya hivyo. Swala la kanuni la kukata pointi tatu ni swala ambalo kama lingekuwa limeandikwa kwenye kanuni ambazo ziko ndani ya TFF, lakini pia labda CAF na FIFA pia wana entertain kukata pointi za moja kwa moja, pengine wangetumia hizo kanuni, lakini sidhani kama vilabu vingine vingekatwa hizo pointi, kwa sababu ndani ya kanuni hakuna kinacho force moja kwa moja kukata pointi. Kwa hiyo kile ambacho sisi tulikuwa tumekipendekeza kwamba kuwepo na kukata pointi tatu endapo kama kuna jambo 1 2 3 halijafanyika kama ambavyo tulikuwa tumependekeza, nadhani ingekatwa pointi tatu. Kwa mimi ninachokizungumza sasa hivi, bodi ya ligi, TFF wanaweza kuiharibu ligi hii wao wenyewe sasa hivi kwa sababu ya hofu, kwa sababu ya hofu ya kuogopa kwamba tukiwagusa hawa Yanga wakichukia, wakianza kuandamana, wakianza kusema haya maneno na vitu vingine, au wanaweza kumlazimisha kiongozi yote ajiuzulu kwa sababu ya hiki. Kwa hiyo wanawalainishia kuwapa wepesi. Lakini ili kuiheshimisha ligi hii kuna haja ya kuchukua hatua za makusudi kabisa kuhakikisha vitendo vya kishirikina, kuhakikisha vitendo vya kuvunja kanuni kimakusudi, kwa sababu Yanga na Simba wanajua tutalipa tu hizo faini, si ndio? Wachukue hatua za makusudi za kuona kabisa kwamba hivi vilabu vianze kuogopa mamlaka na sio mamlaka zianze kuogopa nini vilabu. Unajua kuna vitu viwili sasa hivi kilichopo sasa hivi, mamlaka za juu TFF na bodi ya ligi Walioko ndani ya TFF na bodi ya ligi wanawaogopa sana Yanga na Simba kuwafanyia maamuzi. Umeelewa? Kitu ambacho kitakiwa vilabu vya Simba na Yanga ndivyo vianze kuogopa hivi haya mamlaka kwamba tutachukuliwa hatua. Na hizo ni kidogo tu kuchukua hatua. Wachukue sehemu ambayo uongozi wa juu kabisa unaweza ukaathirika. Unajua maamuzi ya juu ya klabu yako kwa rais, yako kwa mwenyekiti. Mfano Simba, si umeona alichokifanya Yanga sasa hivi? Simba watachungulia, wataona Yanga wao wamefanya kosa la kutoka nje ya uwanja, wamepewa milioni 30. Kwa hiyo maanake wameweka kwamba hata sisi tukifanya kosa tunaweza tukapigwa faini milioni 30. Wataangalia kama tukienda kupoteza pointi 3 na milioni 30 kipi bora? Bwana, milioni 30 tupoteze bwana. Fresh. Nao Simba. Kwa hiyo hiki kitu kinachofanyika na kilichofanyika kwa Yanga kitarudi kwa Simba. Nikukumbushe, tushaye kupiga kelele wakati Yanga wanahama kutoka Azam, uwanja wa Azam wanaenda KMC. Walikuwa wamevunja kanuni. Umeelewa? Wakati wamevunja kanuni, hakuna kanuni inasema unaweza ukahama tu from nowhere ukaamua wewe kuhama. Simba wamekumbuka kwamba tunataka tuhame uwanja wa Meja Jenerali Isamuhyo. Wakakumbuka kwamba Yanga nao walifanyaga hivyo, nao wakaamua kuhama. Sasa wameweka mtego kwamba tuone watatuzuia. Lakini kanuni, hakuna kanuni inayosema hivyo. Kwa hiyo hata hili tunalozungumzia hili ambalo limefanyika na Yanga, siku si nyingi utakuja kunitafuta, watafanya Simba, watajua kabisa tutaenda kupigwa faini ya milioni ngapi? 30. Kiasi cha kwamba unaona sasa hivi Yanga wanachangiwa sasa hivi. Wameweka bango sasa hivi la kwamba wachangiwe. Maana yake ni nini? Ingekuwa Mtibwa wasingeweza kuweka ile bango. Mtibwa wangemchangia nani? Au Mbeya City atachangiwa na nani? Au Namungo atachangiwa na nani? Coastal Union hakuna. Lakini wao kwa sababu wana kiburi cha kuweza kufanya nini? Kupata hizo pesa kutoka kwa mashabiki na wanachama, wanaweza kufanya lolote, wanajua ile itapatikana. Sasa mimi naona ni kiwango kikubwa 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 sana cha dharau ambacho amekifanya Yanga, kwamba okay, mmetupiga milioni 30. Kanuni inasemaje? Mna